Leo kichupa chetu kinaenda kwa jina la Interlocked Fate, yani hatima zilizounganishwa. Ni katika apartment fulani hivi za kifahari. Kuna ndinga nyeusi inatinga hapa. Kuna washikaji wanashuka hapa, basi unaambiwa wamepapenda hapa kinyama. Ni kipindi cha likizo, hivyo wamekuja vacation. Huyu bi mkubwa yeye anaitwa Muna. Basi akamwita binti yake Zendaya atoke hapo. Alivyomwona Zendaya anataka kumsaidia Aliana, basi akamshika mkono kisha akamvuta pembeni. Aya, na wewe panga kila kitu, beba hayo mabegi kisha yapeleke ndani. Yaani hawa wawili huwa hawapatani hata kidogo. Huyu mshikaji yeye anaitwa Jay na hawa wawili ni ndugu kabisa wa damu. Basi Zendaya anatamani kwenda kumsaidia Aliana kuyabeba mabegi, lakini ndio hivyo tena, bi mkubwa hataki kabisa amsaidie. Yaani Aliana anahangaika na mabegi mzee, yaani ni mazito, kila kitu amewabebea wao. Anyway, Muna alivyofika hapa reception akawa amelipia kisha akapewa funguo ya nyumba. Wakati huo Aliana anahangaika tu na mabegi mzee. Yaani ipo hivi, Aliana sio mtoto wa Muna. Yeye alimsaidia tu maana alimuokota getini kwake na akamfanya kama mfanyakazi wake. Sasa mhudumu ikabidi aje amsaidie hapa Aliana kuyachukua ya mabegi na kuyaweka kwenye baggage carts. Na Muna alivyoona tu hivyo ikabidi arudi. Baada ya hapo akatoa pesa kisha akampatia huyo mhudumu na akamshukuru, akamwambia aache tu kwani kila kitu watafanya wao. Alivyoondoka tu mhudumu, Muna akaanza kumwakia Aliana, akamwambia kwamba ayatoe hayo mabegi hapo kisha ayapeleke ndani. Basi ndio hivyo tena, atafanyaje sasa? Ikabidi tu ayabebe kwa mikono yake mwenyewe. Muna anajichekelesha tu kwa kuziba so huku anaondoka. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Aliana kafika ndani kachoka kishenzi, unaambiwa. Zendaya anamuuliza amletee maji, basi ikabidi apumzike kwanza hapa. Basi baada ya hapo Zendaya ikabidi amsaidie Aliana kuyabeba yale mabegi kisha akayapeleka chumbani. Mara punde Muna anakuja ameiva huko, Aliana! Aliana aliona isiwe kesi, ikabidi anyanyuke haraka haraka. Ni mbata tu za kila rangi mzee. Hey, yani bi mkubwa ana roho mbaya huyu. Akamwambia mbeba hilo begi kisha upeleke ndani. Je, naye anachocheza. Atafanya nini sasa? Ikabidi tu alibebe na ni zito mzee. Yani anahangaika na mabegi huku anatukanwa. Da! Kwani matajiri wote ndo mpo hivi jamani? Basi ikabidi ajikongoje moja kwa moja mpaka akawa amefanikiwa kuyafikisha chumbani. Basi baada ya kila kitu ikabidi waje wafurahie mazingira ya hapa. Na kwa upande wa Aliana, mfariji wake mkubwa huwa ni Zendaya. Lakini Jay yeye ni mvulana ambaye anapenda kudeka sana kwa mama yake. Basi bwana, baada ya kuwa wameenjoy na nini, Aliana alikuja kujipumzisha hapa. Jay naye akaja amemkuta Aliana amejilaza hapa. Basi kafika hapa akaanza kumshikashika Aliana. Aliana akasema, Jay tafadhali naomba uniache. Jay akasema, ona, unajua mimi sipendi bana maigizo yako. Basi akamsogelea tena akaanza kumshika miguuni. Yaani anafosi mazingira, anataka unyama, anamlazimisha sana bibi lakini hataki. Lakini punde bi mkubwa akawafuma katikati ya tendo. Yaani Jay anataka kutenda unyama. Ah, mama, nilifikiri kuwa umeondoka. Akasema nilikuwa nimejaa laptop yangu. Mama alikuwa anajaribu kunifanyia kitu kibaya. Mkaa kimya. Ha, Aliana, unaongea uongo wewe mama. Fikiria mama, nimemwambia aje asafishe chumba changu alafu ananifuta mikono yangu. Aliana akasema ni uongo, alikula kubwa huyo. Unasubutu vipi kumuita mtoto wangu ni muongo? Akasema mama ni kweli. Bi mkubwa akamuonya kae kimya na akamwambia asije kurudia tena kuzungumza hayo maneno yake. Baada ya hapo akamwambia aondoke aende akafanye kazi zingine. Maskini akaondoka huku anatimuliwa mzee. Aliana kiukweli anapitia mazingira magumu sana kwenye hii nyumba. Sasa akiwa ametulia hapa, mara Jay akaja tena, yani kamfuata huko huko. Akafika akamtekenya akamkumbatia. Aliana hataki. Anasema hebu niachie, anamlazimisha mara akamwasha bansi. Jay, samahani sana kwa hicho kilichojitokeza. Yaani unasubutu kunipiga mimi? Mara bi mkubwa akatokea. Bwana, mama amenipiga kofi. Unasubutu vipi? Huku kachezea kubwa muda huo. Akasema wakati mwingine endapo atarudia kumpiga kijana wake basi atabeba kila kitu na kurudi mtaani. Muna akamwambia Jay kwamba atoke hapa na aelekee kwenye apartment. Jay akaondoka, Muna akabaki na Aliana. Baada ya hapo Muna akamwambia Aliana kwamba aende chini, akampa adhabu ya lisali zima. Maskini Aliana ikabidi tu atumikie adhabu yake pale. Atafanya nini sasa? Baada ya kuwa tu amehakikisha amempa adhabu, basi akaondoka. Sasa wakati Aliana anaendelea kutumikia adhabu yake, mara Jay akarudi. Kwanza kafika na kuanza kumchungulia, akamuuliza kwamba unalia? Akaanza kumwambia kama endapo angekuwa amemkubalia kumpatia unyama, wala hata haya yote yasingetokea. Basi baada ya hapo akamwambia aendelee kutumikia adhabu yake, tena atumikie vizuri, la sivyo atamwambia mama yake. Yaani akatishia kabisa kuita mama. Aliana akasema usifanye hivyo. Mshikaji akaendelea kumkandamiza aendelee kufanya adhabu. Kisha baada ya hapo akachimba. Alivyoondoka Jay, Zendaya akawa amefika eneo la tukio. Anashangaa kumkuta Aliana kwenye hii hali, anamuuliza vipi tena? Akasema haya yote ni Jay.
Kwa hiyo Jay ndo amekufanyia hivi? Akataka kumfuata Jay, lakini Aliana akamzuia. Anaogopa endapo bi mkubwa atajua itakuwa ni kesi nyingine. Zendaya akasema kwamba Aliana, samahani sana kwa sababu ya kakaangu. Aliana akasema ni sawa. Zendaya akamwambia nyanyuka basi hapo. Akagoma kabisa, kwani anajua kabisa hii adhabu amepewa na bi mkubwa. Unajua nini? Wewe nisubirie hapa, mimi nitaenda kuongea na mama yangu. Unatakiwa kutoka kwenye hii adhabu. Zendaya ikabidi aende kuzungumza na mama yake. Basi baada ya Aliana kuwa amesamehewa na bi mkubwa, ikabidi aelekee kwenda kumshukuru. Mama, asante kwa kuniondoa kwenye ile adhabu. Kwa hiyo kuna kitu nataka nikwambie. Sema, niko busy na kazi nyingi na kusikiliza. Kwanza kabisa akaanza kwa kusema Jay. Muna akauliza Jay amefanya nini? Aliana akasema Jay amekuwa akimnyanyasa mara kwa mara. Muna akasimama akampa kubwa. Wewe ni mwenda wazimu. Kwanza unasubutu vipi kutoa matapishi yako hayo na kumzungumzia kijana wangu? Hivi unaweza kujitazama wewe alafu ukamwangalia na mwanangu? Na kama unavutiwa na kijana wangu, andaa sherehe kisha ushiriki. Anasema siku nyingine akisubutu kumletea upuuzi kama huo, anajua ni kitu gani ambacho atakachomfanyia. Baada ya hapo akamtimua aondoke mbele ya macho yake. Sasa kesho yake Muna akiwa kwenye haya mazingira akakutana na huyu mshikaji hapa, yeye anaitwa Gerard. Wakasalimiana pale, Muna akamuuliza kama mshikaji anaishi hapa. Akasema ndiyo, tena anakaa bloko namba 3. Muna akafurahi, akasema kwamba yeye anaishi bloko namba 4, kwa hiyo wao ni majirani. Basi wakapeana mikono kwa kujitambulisha. Akasema yeye anaitwa Muna na mshikaji akajitambulisha akasema yeye anaitwa Gerard. Kila mmoja akasema anafurahi kujuana na mwenzake. Baada ya hapo wakaagana. Muna akasema wataonana tena. Lakini iko hivi, Muna ametokea kumpenda sana Gerard. Si unajua tena mapenzi ni upepo, yakishavuma yamevuma. Sasa siku inayofuata Gerard akiwa ametulia zake hapa, mara Muna naye akatinga. Wakafurahi tena kukutana hapa. Muna akamuuliza Gerard anafanya nini hapa. Gerard akasema yupo hapa kwa ajili ya kupata upepo. Na ukumbuke kwamba Muna ametokea kumpenda Gerard. Kwa hiyo hapa anajaribu kutafuta ukaribu ili aweze kuwa naye karibu zaidi. Akamuuliza kwamba atakuwa hapa kwa muda gani. Gerard akasema ni kama wiki 2 hivi. Gerard akauliza vipi kuhusu wewe? Muna akasema yeye atakuwa tu hapa kwa wiki kadhaa tu. Kwa hiyo hapa unafanya ishu gani? Akasema yeye yupo hapa nchini kwa ajili ya kufanya biashara. Muna akasimama kisha akamsogelea Gerard akaanza kumshika uchebe. Akamuuliza unaweza kuniambia ni biashara gani unayofanya? Kisha akarudi kwenye kiti chake. Mshikaji akasema yeye anafanya biashara ndogo ndogo tu hapa Nigeria. Muna akafurahi kisha akasema nimependa tabasamu lako. Basi baada ya hapo wakagonga cheers kwa ajili ya kusherehekea ujirani wao. Sasa kesho yake Muna akiwa amekaa hapa, Gerard akapita kwa nyuma yake. Sasa ile kutupa jicho hivi kushoto kwake akamuona, akaanza kumtizama kwa uchu. Sasa wakati anaendelea kumtizama akafika Zendaya. Yaani Zendaya anamsemesha bi mkubwa, sijui ndo kuzamia mbili huko, maana sio kwa kuzamia huko mzee. Sasa ikabidi tu amguse, ndo anashtuka sasa bi mkubwa kumekucha. Mama, nimekuona unamkodolea huyo mjomba macho. Bi mkubwa akasema hapana, kwa sababu nimekuona ulikuwa ukimkodolea macho, alafu ulikuwa unamtazama kwa namna fulani hivi ya ajabu. Akasema hakuna, kisha akasema yeye anaelekea ndani. Bi mkubwa akasema isiwe kesi. Akanyanyuka zake akakwepa maelezo. Lakini tayari binti yake ameshahisi kuna jambo haliko sawa. Sasa Gerard leo anahangaika kufungua huu mlango ili aweze kupita ndani. Bahati nzuri Aliana naye alikuwa karibu, akasema sio kama hivyo. Akasema ngoja nikuoneshe. Akaushika kisha akausukuma kwa ndani. Basi akawa ameufungua kama hivyo. Yaani hata Gerard mwenyewe akawa anashangaa. Aliana akasema endapo kama siku nyingine mlango utamshinda kuufungua, basi yeye amuite tu na yeye atakuja kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa ajili yangu? Akasema ndiyo. Hata hivyo ni mlango ambao unapita kila siku kwa ajili ya kumpatia chakula bosi wangu. Sasa Gerard akashangaa, Muna, ina maana Muna sio mamako? Akasema ndiyo, sio mama yake. Yaani akazidi tu kushangaa kutokana na mazingira wanayoishi. Basi yeye aliamini kuwa ni mama yake mzazi. Akauliza wewe unaitwa nani? Akasema Aliana. Gerard naye akajitambulisha jina lake. Basi akasema anafurahi sana kwa kumfahamu. Basi akamwaga pale, akasema bosi wake anamsubiri. Kisha baada ya hapo akachoma ndani. Sasa baadaye Gerard akiwa ametulizana hapa anapungwa upepo, Muna naye akatokea mitaa hii. Hi, hey Muna. Basi Muna akawa amekaa pale, wakaungana kwa pamoja. Muna akauliza kwamba unataka kuniambia kwamba we hauna mahusiano? Gerard akajibu alikuwa ameoa lakini alimpoteza mke wake miaka nyuma iliyopita kwenye ajali ya gari. Oh, pole sana. Muna akasema hata yeye pia alishaondokewa na mume wake miaka kadhaa iliyopita. Gerard akampa pole kwa kumpoteza mume wake. Lakini punde Zendaya na Aliana wakawa wanapita mazingira haya haya. Basi wakawasalimia pale, lakini Gerard akasema hello Aliana. Muna akashtuka, unalijua mpaka jina la mwanangu? Mjomba akazubaa kumtizama Aliana. Ninazungumza na wewe. Akasema ndiyo, tulikutana hapo mwanzo. Na kama nilivyosema tu ni kama majirani, si ndio? Akasema ndio. Alafu Aliana ni kweli sio mtoto wako? Akasema ndio, sio mtoto wake.
Anasema alimchukua Aliana akiwa na umri wa miaka 14 tu. Zendaya alimkuta nje ya geti akiwa analia, hivyo ikabidi wamchukue. Wow, kwa hiyo unataka kuniambia hana familia yoyote? Muna akasema ndiyo, kama hivyo, kwa sababu alisema alikaa mtaani kwa muda mrefu sana, kwa hiyo ni kama familia sasa. Gerard akamsifu sana Muna kwa moyo alionao, na tena akasema Mungu amzidishie kwa huo moyo alionao. Muna akasema amen, asante. Sasa Aliana alikuwa anaendesha baskeli hapa na baskeli yenyewe haina breki. Bahati nzuri Gerard akawa amemdaka, wakasalimiana pale. Gerard akasema kila akimtizama Aliana ni kama kuna sehemu alishai kumuona kabla, lakini kila akijaribu kuvuta picha hakumbuki alimuona wapi. Sasa wakati anaendelea kuzungumza, Zendaya naye akawa amefika, akamsalimia pale. Basi baada ya hapo Gerard akamwaga Aliana kisha akaondoka. Sasa Zendaya akawa anamuuliza mlikuwa mna discuss nini na huyo mjomba? Akasema hamna kitu, hamna kitu. Zendaya ana mashaka, anamhisi Gerard pengine anaweza kumfanyia kitu kibaya Aliana. Anasema maana kwa jinsi alivyokuwa akikutizama ni kama muuaji. Akamwambia Zendaya, kaba. Aliana, unajua hii ni serious. La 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 la. Akaona tu aondoke. Mimi najali kuhusu wewe na kupenda. Akasema hata yeye pia anampenda. Sasa Aliana akiwa chumbani kwake anajaribu kuweka sawa kwenye kitanda chake. Jay naye akatinga kwenye chumba cha Aliana akamshika kiunoni. Jay, tafadhali acha. Jay zimempanda, anaelewa sasa. Najua kuwa haupo tayari. Una shida gani wewe? Ngoja nikwambie kitu. Ili haya yote yaishe, inatakiwa wewe ukubali. Baadaye nitakuja, ninataka tu kusikia jibu lako. Alafu kama ningekuwa ni wewe, basi ningekuwa na busara, ningesema ndiyo. Hem, niache. Sasa Jay anataka kuondoka, mara fujo nyingi, akatandulua shuka. Jay akarudi tena akauchukua mto akautupa. Jay, si uache jamani. Sasa usiku wake Jay ikabidi aende mlangoni kwa Aliana kwa ajili ya kuforce mazingira, lakini akakuta Aliana kitambo sana ameshauloke mlango kwa ndani. Aligonga kama mwe huyo, lakini hakufanikiwa chochote. Utaki kufungua mlango, hakuna shida, kisha akaondoka. Sasa kesho yake asubuhi, mtu na ndugu yake wanagombania remote. Mshikaji kidogo tu, mama kama jinga vile. Sasa Jay alivyoona kuwa amezidiwa na ndugu yake, ikabidi amwite Aliana amletee maji ya kunywa. Hapa kuna kitu anakitengeneza, si unajua tena usiku aliikosa. Basi Aliana akamletea Jay maji, akampatia glass pale, kisha akawa anafungua kile kichupa chenye maji. Sasa wakati anamiminia maji, Jay akaikwepesha glasi. Zendaya akasema, Jay, nimekuona wewe unaikwepesha glasi. Wakaanza kuzozana pale, bi mkubwa akawakelelesha. Mnyamazeni. Sasa pale pale Jay akapata nafasi ya kumchongea Aliana. Akasema wakati Aliana ameenda kulala, alifunga mlango wake, lakini milango mingine aliacha wazi. Nini? Aliana akasema hamna, mimi sikufanya hivyo. Kaa kimya wewe. Bi mkubwa alimwakia sana Aliana, alimwakia vibaya mno na vyenye vile ampendi sasa. Mama, Jay ni muongo. Unasubutu vipi? Zendaya akasema, mama, sema tu hujui. Huyu kijana wako huyu ni professional wa uongo. Yaani sijui hata sijui ulimpeleka kwenye shule za uongo. Aliana, niambie, au kufunga mlango wako wewe? Akasema niliofunga. Kwa hiyo mimi nimejuaje sasa? Pointi. Ngoja nikwambie, siku nyingine ukirudia tena kuufunga huo mlango wako, utaniambia kwa nini umeufunga. Ndio maana unawaita watoto wangu wezi kwa sababu ya upuuzi wako. Basi baada ya kuwa amemsema sana Aliana, bi mkubwa akamtimua aondoke mazingira hayo. Anyway, siku nazo zinasonga, Muna na Gerard wanazidi kuwa karibu. Sasa baadaye Zendaya akamfuata Aliana, kuna kitu anataka kumuuliza. Akasema, Aliana, unafanya kazi muda wote huo, ujala unajua wewe. Aliana akasema amalize kwanza kazi ndo akale. Zendaya akasema kwamba atamsaidia kumalizia, hivyo aende tu akale. Sasa Zendaya akataka kujua kwa nini Aliana alifunga mlango wake, ni kitu gani ambacho kilitokea. Aliana akasema hapana, hakuna chochote kilichotokea, anaficha unajua eh. Kama ni je, niambie. Je, kuna kitu alitaka kufanya? Aliana bado anakataa kusema ukweli. Zendaya alimbembeleza sana Aliana ili amwambie ukweli na akisisitiza kwamba hii ni ndugu yake. Aliana hakutaka kusema kitu, lakini punde bi mkubwa akawa ametokea pale. Muna akamwambia Aliana kwamba leo Gerard anakuja kuwatembelea hapa, hivyo anatakiwa amwandalie viazi. Kakako yuko wapi? Ndo anatokea sasa. Akasema ni vizuri kwamba upo hapa. Jay, Gerard leo anakuja hapa, hivyo ninahitaji muwe na heshima. Baada ya hapo akamwambia kwamba wahakikishe kuwa wanavaa nguo nzuri. Basi bwana, wakati Gerard akiwa amefika na shangaa mazingira ya mule ndani, Zendaya na Aliana nao wakawa wamefika. Gerard akawa anamzingatia sana Aliana. Bi mkubwa kamaindi huyo. Na kwa nini iwe Aliana? Zendaya akasema isiwe kesi, akajiweka kwa mbele. Ili mradi auwe tu so. Baada ya masaa kadhaa kupita, Gerard ikabidi aombe ruhusa kwa ajili ya kuondoka. Basi akanyanyuka, Muna naye akanyanyuka kwa ajili ya kumsindikiza. Lakini leo Aliana amependeza na ili gauni amepewa na Zendaya. Wakati Gerard ameondoka, Muna akarudi wa moto mzee. Akamwakia Aliana kwa nini amevaa nguo ya binti yake. Zendaya anajaribu kumtetea lakini akaambiwa anyamaze.
Akamwambia anyanyuke na aingie chumbani kwake, yani huku Jay anajiua tu na cheko. Bi mkubwa akamwakia sana Aliana, akamwambia oh, kwa sababu nilikwambia Gerald anakuja ndo akaona akajitupia sasa ili kusudi umtege, si ndio? Akasema hapana, sio kama hivyo madam. Kwa hiyo lengo lako lilikuwa ni nini? Kumtega kijana wangu, si ndio? Bi mkubwa aliongea maneno ya kila rangi mzee, ambayo hayawezi hata kuelezeka. Yaani alimuita mpaka shetani, kisha akamwambia aingie kati awaite walio juu. Maskini alipiga magoti kisha akaanza kuita mvua. Sasa ilipofika majira ya usiku mwingi, Aliana akiwa amelala, Jay akawa ananyata mdogo mdogo mpaka chumbani kwa Aliana. Akasogea mpaka kitandani kisha akazama mpaka ndani ya shuka. Jay akamgusa Aliana, ah, Jay, tulia, tulia. Unafanya nini hapa? Jay anafosi mazingira, anataka kukimenya. Sasa Aliana alikuwa anajaribu hata kumtoroka Jay, lakini wapi? Jay akamrudisha kitandani, lakini mwisho wa siku akakimenya. Ndoto za Jay zimetimia, lakini Aliana ni vilio tu naambiwa. Kwa nini umenifanyia hivi lakini? Akasema sawa, we ni mtoto, kisha akaondoka. Muna anataka kutoka sasa, akawa anamuita Aliana ili amletee simu yake. Kaita sana, lakini Aliana wala haitiki, sio kawaida yake kabisa. Lakini ni kwa muda sana Aliana akatokea. Akasema ulikuwa wapi? Ina maana sasa hivi umeshakuwa kiziwi, si ndio? Aliana akawa anamwambia bi mkubwa kwamba je, amemtoa msichana wake. Bi mkubwa akaweka kwanza mkoba kisha akanyanyuka. Unazungumzia msichana gani we mpuzi? Hivi unathubutu vipi kuongea huo upuzi juu ya kijana wangu? Mara nyingine ukirudia kuongea huo upuzi nitayatoa hayo mashavu yako. Alikuja jana usiku akanifosi na kuniingilia kinguvu. Kwa hiyo kijana wangu hana hata uwezo wa kuua hata nzi. Na kama alifanya, kwa hiyo oh, unadhani sijaona aina ya vichochezi unavyovivaa, si ndio? Akasema hapana, yeye hajavaa nguo za vichochezi. Kimya. Kisha akasema mwanangu alifanya vile ulivyotaka. Baada ya hapo akarudi kukaa kwenye kochi, kisha akasema nenda kaniletee simu yangu. Maskini Aliana kinyonge sana, ikabidi tu afate. Baada ya muda kidogo, bi mkubwa ikabidi amuite Jay. Jay anakuja ana pretend kama ana usingizi huyo. Emkaa hapo, nataka kuzungumza na wewe. Jay akakaa. Nisikilize, nataka uniambie ukweli. Najua hujafanya na kujua wewe ni mtoto wangu, na pia najua huwezi kuua hata nzi. Inamhusu Aliana. Anasema ulimuingilia usiku. Amesema nimefanyaje? Mwamba anajizima data. Je akakataa kata kata. Pale pale Aliana akatokea. Kwa nini unaigiza? Akamwambia aseme ukweli, maana alimforce mwenyewe. Mimi akaruka kiunzi mita 100 mzee. Muna akamwakia tena Aliana akae kimya. Muda huo huo Zendaya akatokea, akawa anauliza kuna nini? Muna akasema hakuna chochote kilichotokea, nenda chumbani kwako. Sasa mama unasema hamna kilichotokea na kati ya mtu. Nimesema hakuna kilichotokea. Muna akachukua pale mkoba wake kisha akaondoka. Je naye akanyanyuka akaelekea chumbani kwake. Sasa Zendaya akawa anamuuliza Aliana ni kitu gani ambacho kimetokea. Hakuongea chochote, naye akaelekea chumbani kwake. Zendaya akabaki anajiuliza ni kitu gani kinachoendelea. Sasa mida ya baadaye Aliana akiwa amepoa zake hapa sebleni, Zendaya naye akafika, akamsalimia pale, akasema poa, lakini akamwita Aliana, akataka kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Aliana akatikisa fuvu kumaanisha hakuna kilichotokea. Zendaya akasema, kwani unajifanyia wewe mwenyewe hivi? Haya mambo yanakupelekea mpaka unalia. Kwa sababu ndio njia pekee inayofanya niweze kuishi kwenye hii nyumba. Unataka nifanyeje? Ongea, nataka uongee na mimi, niambie ukweli. Funguka nijue nini nafanya. Kwa hiyo utafanya nini? Utabadilisha kila kitu? Je, utairudisha hali iliyokuwepo? Alinifanyia kitendo kibaya, kimya kikatawala. Ndiyo, Jay alinilazimisha kingono. Aya, nimeshaongea. Nini kimetokea? Nini kimebadilika? Hakuna. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuniamini hapa. Zendaya akasema usiseme hivyo, mimi nakuamini. Zendaya akamwambia Aliana kwamba yeye atamwambia mama yake kila kitu. Aliana akasema hata akimwambia hawezi kumwamini kabisa. Basi Zendaya moja kwa moja mpaka kwa bi mkubwa. Kafika akakaa akasema nataka tuzungumze. Akasema sawa, nakusikiliza. Ni kuhusu Jay. Jay amemlazimisha kingono Aliana. Huo ni uongo. Mama, ni kweli. Ni kweli, nimekuwa nikishuhudia mara nyingi akifanya hivyo, lakini alishindwa. Zendaya, unajua nini kuhusu unyanyasaji wewe? Nisikilize Zendaya, wewe ni bado mdogo sana kuyajua haya mambo. Angalia Zendaya, niko busy na sitaki kuzungumza juu ya hili. Mama, tunatakiwa kuzungumza juu ya hili. Huyo kijana wako wa kiume amemnyanyasa Aliana kingono. Yaani ukisubutu kuongezea neno jingine hapo nitakuwasha kofi. Je, ni kaka yako? Sijui kwa nini unakuwa upande wa huyo mpita njia. Mama, hii sio sababu ya ndugu. Aliana ni binadamu kama Jay. Hakuna mtu aliyenyanyaswa kingono hapa na hakuna mtu atakayekuja kunyanyaswa hapa. Zendaya kutupa jicho hivi anamwona Aliana. Aliana kachoka mzee. Zendaya akamgeukia bi mkubwa kisha akamuuliza, je, ingelikuwa ni mimi? Ingelikuwa ni mimi nimekuletea taarifa kuwa nimenyanyaswa kingono na mwanaume, ungefanyaje? Hebu msikilize bi mkubwa alivyosema.
Hakuna mtu yeyote anayeweza kumnyanyasa binti yangu kijinsia. Kweli? Akasema ndiyo. Zendaya akasema naona Aliana alikuwa sahihi sana, yaani ni bure kabisa kukuambia juu ya hili. Basi baada ya hapo Zendaya ikabidi anyanyuke na kuelekea chumbani kwake. Sasa baadaye Zendaya akawa ameelekea chumbani kwa Aliana. Aliana alishtuka, huyo alijua ni Jay maskini. Ah, pole, nilikuwa najua ulikuwa unajua ni Jay, si ndio? Zendaya akamwambia Aliana kwamba yeye amekaa akafikiria atakuwa anakuja kulala huku na Aliana kila siku. Una uhakika utakuwa comfortable kulala huku? Akasema ndiyo, na ameamua kufanya hivi ili kusudi Jay asiweze kabisa kuendelea kufanya mchezo wake. Basi likawa limepita hilo, kila moja ikawa ni furaha kwa upande wake. Sasa Gerard akiwa amekuja kutulia zake hapa, Zendaya naye akatokea. Kwanza akamsalimia. Baada ya hapo akamwambia anatakiwa kukaa mbali na Aliana. Kwa jinsi anavyomtizama Aliana anaonekanika kabisa hana nia nzuri. Akasema vyovyote vile Aliana ni dada yake na kama kuna chochote kitamkuta basi atadili naye. Lakini Gerard akasema kwamba ye hana nia mbaya kabisa kwa Aliana, ila ni kama rafiki tu. Vyovyote vile, ila nimekuonya. Baada ya hapo akaondoka. Sasa huku ndani bi mkubwa akamkuta Aliana amelala. Aliana alishtuka huyo. Akamuuliza kwa nini unalala muda huu? Aliana akasema wiki mbili sasa zimepita hajisikii vizuri kabisa. Muna akamuuliza, huu mwezi umeziona siku zako? Akasema hapana, kumaanisha Aliana ni mjamzito kwa sasa. Baada ya masaa machache kupita, Muna akataka kujua baba wa huyo mtoto ni nani. Akasema hajawahi kutembea na mtu mwingine zaidi ya Jay. Bi mkubwa hataki kabisa kusikia neno Jay. Akamwambia hataki kabisa kumshirikisha mwanae kwenye hilo jambo. Akaendelea kumforce aseme baba wa huyo mtoto ni nani. Akarudia kumuuliza tena, baba wa huyo mtoto ni nani? Niambie. Zendaya akawa amesikia hiyo. Mtoto akafika akauliza, Aliana, una mimba? Muulize muhusika mkuu wa hiyo mimba ni nani? Maana analala na kila mwanaume anashindwa hata kumjua baba wa huo ujauzito ni nani. Akasema anaenda chumbani, akirudi ahakikishe kuwa amemwambia baba wa huyo mtoto ni nani, la sivyo atadili nao wote wawili. Basi akabeba mkoba wake kisha akaondoka. Sasa Muna akawa ameenda kuzungumza na kijana wake chumbani, na Jay ana wasiwasi kinyama, anasema kwamba huo ujauzito ni wa kwake, na anadai kuwa alipokutana na Aliana kwa mara ya kwanza aligundua ni bikra. Muna akasema hutakiwi kabisa kusema hivyo, kama ulivyoikana mara ya kwanza ndivyo hivyo hivyo unatakiwa kuikana tena. Hivyo unajua ni kitu gani kitatokea ukikubali huyo mtoto ni wa kwako? Pengine utaozea jela. Kisha akasema yeye ana mpango na akamwambia kwamba tunashuka huko chini, hutakiwi kabisa kuikubali hiyo mimba. Kumbe kuna siku bwana Bi mkubwa alimuita nani? Aliana. Sasa alivyomuita akawa anambembeleza kwa kumshawishi aweze kutoa ujauzito. Akasema, Aliana, unajua nakujali kama binti yangu, nakujali kwa kila kitu, na endapo kama utaendelea kuwa mjamzito, hiyo mimba itakuharibia maisha yako. Kwa hiyo mimi nataka nikufanyia abortion. Kisha akamwambia kwamba anampatia muda wa kwenda kufikiria hilo jambo. Basi baada ya kumwambia alichomwitia hivyo, akamwambia aende akafikiria hilo jambo. Aliana kinyonge sana, alinyanyuka huku anawaza, lakini hii yote ilikuwa ni kumbukumbu. Zendaya anataka kujua ni kitu gani kinachoendelea. Aliana hakuweza kumwambia kabisa ukweli Zendaya, lakini alichokisema ni hichi hapa: haijalishi popote nitakapokuwa, nataka tu ujue kuwa ninakupenda sana. Aliana, mbona unazungumza kama hivyo? Hakuna sehemu yoyote unayoenda unajua eh? Sasa Muna akiwa amekaa hapa na kijana wake, Aliana naye akafika, akamwomba bi mkubwa kama wanaweza kuzungumza. Muna akauliza, kwa hiyo umeshafikiria nilichokwambia? Aliana akasema ndiyo. Akasema ameamua kutokuitoa hii mimba kwa sababu huyu mtoto ye hajaharibu chochote kwenye maisha yake, yaani huyu mtoto wala hamuumizi. Unasema nini? Bi mkubwa akasema kama hautofanya hivyo basi unatakiwa kuondoka kwenye nyumba yangu. Akasema mbona hilo ameshalifikiria toka muda? Ndiyo, angeshaondoka kitambo tu toka pale Jay alipoanza kumsumbua, lakini anadai kwamba alihofia asingeweza kuishi maisha ya mtaani, lakini kwa kuwa sasa hivi hayuko peke yake, ana mtoto tumboni, basi ataweza. Baada ya hapo akaomba akachukue vitu vyake aondoke. Pia akamshukuru kwa kuwa alimtunza. Baada ya hapo akaondoka. Aliana akamaliza kupaki vitu vyake, lakini bi mkubwa akawa na ombi moja kutoka kwake. Akamwambia kwa kuwa anaondoka, basi akamwomba walau apate kinywaji kwa mara ya mwisho. Basi Jay akawa amewaletea juisi ili waweze kuagana kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo akampatia Aliana, bi mkubwa naye akachukua ya kwake. Aliana akapiga fundo kama mbili hivi. Baada ya hapo akamwomba bi mkubwa aondoke. Anataka kuondoka kwani kunaondokeka sasa. Mara akazima.
Oh, kumbe walikuwa na mpango bana, walimwekea dawa za usingizi kwenye juisi. Bimkubwa akasema unadhani nitakuruhusu uondoke na huo mzigo eh? Chapu na haraka sana dokta akawasili eneo la tukio. Wewe nani? Naitwa Dr. Jerry. Dr. Peter amenituma nije hapa. Basi fasta fasta ikabidi waingie eneo la tukio. Baada ya muda kupita, je ana wasiwasi kishenzi. Lakini muda huo huo dokta anatoka akiwa na hema kinoma. Akasema amefanya kila kitu, lakini damu nyingi sana zinatoka. Dokta kayakoroga huyo mbele. Ikabidi waingie ndani chapu na haraka. Punde je anatoka anarudisha chenchi kinoma. Hawezi kabisa hata kuvumilia kuitazama damu. Anasema mama, damu imejaa kila kona, sijui hata tunafanyaje. Yaani bi mkubwa akawa anamtuliza pale.
Yaani
Yaani huyu sio mwanaume, ni mvulana. Sasa baadaye chapu na haraka ikabidi waubebe ule mwili na kuingiza kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuutupa. Hatujui kama Aliana amekufa au la. Sasa Zara anarudi nyumbani, anamtafuta Aliana lakini hamuoni. Akaja moja kwa moja mpaka huku kwa bi mkubwa. Akawa anasema ametoka kwenye kipindi chake cha piano lakini hakumkuta Aliana ndani. Bi mkubwa akawa anasema kwamba oh, Aliana hapana. Ikabidi amuulize Jay. Jay akawa anasema kwamba kwa nini uniulize mimi? Kwa nini? Akasema mimi sijui alipo. Wakataka kushikana kabisa. Bi mkubwa akawa anagombolezea pale. Sasa Zendaya baada ya kumtafuta Aliana bila mafanikio akaja kukaa hapa akawa analia sana. Bi mkubwa na Gerard na wenyewe akafika. Bi mkubwa akamsogelea na kumshika anasema binti yangu unalia. Hataki kabisa mazoea mzee. Zendaya akasema una furaha sasa si ndio? Alinyanyuka na kuanza kuwazonga wote wawili. Sasa kutokana na maneno ambayo anayazungumza Zendaya, bi mkubwa akamfunga mdomo watu wasisikie. Zendaya akasema niacheni nizungumze. Baadaye akasema nyinyi wawili mtapitia hali ngumu na maumivu ndani yake. Baada ya hapo akaondoka. Hii Muna ilimwacha mdomo wazi. Sasa Zendaya akiwa amekaa hapa analia kwa uchungu, Gerard akawa amemuona. Akamsogelea akamuuliza, nini tatizo? Akasema Aliana ameondoka. Akasema sasa ndio unalia. Sasa ungeenda kumwangalia hata kule kwenye swimming pool kama anaogelea. Akasema ameondoka na amemwachia ujumbe kwenye diary. Ikabidi Gerard akae hapa juu ili wazungumze vizuri. Gerard akasema yeye alimpoteza mke wake miaka kadhaa iliyopita kwenye ajali ya gari. Lakini cha ajabu kwenye hiyo ajali alipoenda kutizama hakumkuta mtoto wake wa kike, na mtoto wake alikuwa na umri wa mwaka mmoja tu. Anasema alipokutana na Aliana kwa mara ya kwanza alihisi kabisa kama wana connection, na hata walipokuwa wakikutana na mamake na Zendaya wakizungumza, alimwambia Aliana alikuwa na allergy ya kula viazi, na hata alipounganisha lile tukio la binti yake mdogo alikuwa akila viazi basi anapata allergy. Kwa hiyo unataka kuniambia Aliana kuwa ndo binti yako uliyompoteza? Akasema ndiyo, na akasema binti yake alikuwa na alama kwenye ubavu wa kulia.
Kulia.
Zendaya akasema mbona hata Aliana alikuwa na hiyo alama kwenye huo upande? Hapo ndipo Gerard akajua kabisa moja kwa moja Aliana ni binti yake. Sasa kesho yake wanakutana hapa Gerard pamoja na Muna. Gerard akasema samahani, nilikuwa natoka naelekea polisi. Polisi tena? Nini kimetokea? Akasema nimempata binti yangu. Muna akafurahi, akamwambia hii ni habari nzuri sana. Akauliza kwa hiyo binti mwenyewe ni nani? Akasema ina maana Zendaya hajakwambia? Muna akasema yeye na Zendaya hata zihivi kwa sasa. Gerard ndo akafunguka sasa, akasema Aliana ni binti yake. We, ikamshtua Muna eh. Ikabidi aulize kwanza Aliana yupi huyo? Akasema Aliana huyo huyo unayemfahamu. Akasema kwanza ana mpango wa kufanya DNA test. Hapa Muna ndo anazidi kuchoka unajua eh. Pale pale Muna akaaga na kuaga, akasema dakika moja, kisha akasepa. Yaani Muna akachanganyikiwa mzee, ukizingatia anavyompenda mshikaji, alafu na mtoto wake tayari kashamfukuza. Je, anatokea anamuuliza bi mkubwa, vipi tena? Uko sawa kweli? Akasema hakuna cha okay mwanangu. Ikabidi sasa ndo afunguke kumwambia kwamba Aliana ni mtoto wa Gerard. Je, mwenyewe akabaki kwenye mataa, tayari ameshatibinganya huko. Sasa leo Gerard amepata dharura na safiri, hivyo bahati tu amekutana na Muna hapa. Gerard akasema anasafiri, akamwambia Muna kwamba endapo akirudi basi atamwambia kila kitu. Basi baada ya hapo akamwambia Muna kwamba amakinike tu na ajichunge vyema. Ndio hivyo tena akaondoka. Muna akabaki kwenye mataa tena. Sasa leo huyu daktari amemwita Muna hapa, anasema kwamba amekuwa akiiona sura ya Muna usiku na mchana, hivyo anajihisi hatia. Kwa hiyo amekuja kumwomba Muna msamaha hapa, na tena anamsisitiza kwamba aweze kufungua moyo wake na msamehe. Sasa Muna anajiuliza msamaha wa kitu gani? Haelewi, yani anamchanganya unajua eh. Kwanza akatanguliza samahani, kisha akasema kama anakumbuka miaka 18 iliyopita wakati Muna ameenda kujifungua, yeye ndo alikuwa mkunga. Muna akasema anakumbuka. Akasema alibadilisha mtoto. Yani mtoto wa kiume sio wa kwake, alimbadilisha kwa mke wa Gerard. Yani Muna alitamani iwe pranki, akawa anasema si ni uongo, si ndio? Akamwambia nionyeshe hizo kamera, ni pranki si ndio? Nionyeshe hizo kamera. Yani hii kitu ilimchanganya na kumchanganya mpaka akachanganyikiwa.
Yaani Muna anajivuta kama nyoka. Yaani kila akikumbuka alichomfanyia Aliana moyo wake unauma, unajua. Nadhani mpaka sasa umeshaanza kuhisi Aliana ni mtoto wa nani na Jay ni mtoto wa nani. Muna kachoka mzee, kachoka mbaya mbaya mbovu. Sasa leo hapa nyumbani kuna ugeni. Je, alivyoona hivi hey. Na kama angekuwa amekula maharage leo huyu, mi sijui. Wewe umekufa wewe. Akakimbia kwa bi mkubwa, ushahidi tosha mzee. Zendaya anatoka na mwana Aliana alimuwao. Aliana, kwani uliniacha? Kwani uliondoka? Bi mkubwa naye ndo anatoka, haamini kabisa anachokiona. Aliana, hivi kweli ni wewe? Usiniite kabisa jina langu. Akayasema yote walioyafanya yeye na kijana wake, yani akayatapika yote. Anasema kilichomfanya mpaka sasa hivi awe hai ni yule mtu aliyemwokota na kumkimbiza hospitalini. Zendaya akashangaa, mama, ni kweli? Muna ni magoti tu na samani za kumwaga, hana cha kusema kingine. Baada ya kulia na kujilaumu kuwa yeye ni mama mbaya sana, akasema alikuwa hajui kama anamtesa binti yake wa kumzaa mwenyewe. Emsubiri, unamaanisha nini kusema ni binti yako wa kumzaa mwenyewe? Akasema Aliana ni binti yake na hapa alipo anasubiri vipimo vya DNA tu. Muna akafunguka akasema Aliana ni binti yake wa kumzaa mwenyewe, na akasema hata juu ya yule dokta aliyemwambia kuwa aliwabadilisha watoto. Kwa hiyo iko wazi, Jay sio mtoto wake na Aliana ni binti yake. Sasa baadaye Aliana amekaa na Zendaya, anaogopa kufungua majibu yake ya DNA, lakini kisabuni akajikaza kufungua majibu, Muna ni mama yake. Muda huo huo Gerard naye ndo anafika, wanasubiri majibu. Akasema Jay ni kijana wake. Kwa hiyo hapa Zendaya na Aliana ni mtu na ndugu yake, lakini Jay pamoja na Muna wenyewe wameshikiliwa na polisi. Mpaka hapa sina la ziada. Ulikuwa nami explainer wako Rama Mtanzania Ikimbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.